Ni aje mwanafamilia wa Mino TV, karibu kwa mara nyingine. Kama ndio mara ya kwanza unajiunga nasi, tafadhali tunakukumbusha kubonyeza alama subscribe inapatikana mkono wako kulia chini kidogo video hii. Leo kwenye maiki zetu za Mino TV tuko na DAYOO. DAYOO ni moja ya wale wasanii upcoming ambaye anafanya vizuri kwenye Bongo Flava na nadhani umeenjoy nyimbo nyingi kutoka kwa DAYOO. So leo tumeona tupate time ya kuzungumza naye mawili matatu kupitia maiki zetu aweze kufunguka ni kipi ambacho nao tukitegemea kutoka kwa DAYOO. Yo DAYOO, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kaa inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Yeah. DAYOO, tuanze kwanza na sakata la kwako na Harmonize. Baada ya DM ambayo Harmonize alikutumia mpaka sasa hivi kuna kitu kinachoendelea kati ya wewe na yeye?
Vivyo vinavyoendelea, sio wasanii wanafanya kazi, chochote kinaweza kikatokea tu,
Chochote kinaweza kutokea kati yako na Harmonize au chochote kinaweza kutokea kati yako na msanii wa Konde Music Worldwide?
msanii yoyote tu. Sasa mimi nafanya vizuri, wananisupport watu wengi, kwa watu wategemee tu, chochote kinaweza kikatokea kwa msanii yoyote. Yeah.
Tulikuwa tunataka kufahamu kwa upande wa Konde Music kwa kuwa Harmonize ndo vile ulivyosema kwamba alikupa pongezi na ukaona kama kakupusha hatua fulani hivi, kwa sababu kupokea DM kutoka kwa Konde sio kitu kidogo. Ukiangalia nao yuko vizuri katika anga za Bongo Flava kwa sasa kitaifa na kimataifa pia. Je, kuna chochote kiliendelea story kati yako na yeye kwa upande labda wa collab ya msanii yoyote wa pale Konde Music?
Sababu unajua yeye ni mtu mkubwa sana, kwa hiyo nadhani mawasiliano yapo madogo sana. Yeah, lakini chochote kinaweza katokea pia. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu kwa sababu ni bro ambaye support, umeona akiwa anasupport watu wengi. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Ya kwa sababu tu anakuwa yuko busy na mambo mengi, ndio maana sometimes inakuwa hivyo.
Okay. Kweli Konde yuko busy na mambo mengi, lakini tuseme kwa mfano DAYOO, leo imetokea time umekutana na Konde ghafla, kipi unaweza kumuomba?
Mimi nitamwomba support tu. Kwa sababu support yake ndio kitu kikubwa ambacho mimi nakihitaji. Naamini kama support imebeba vitu vingi pia. Support imebeba collab, kunisaidia kwa njia moja ama nyingine na vitu kama hivyo. Yeah.
Kwenye madada wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri kwa sasa, ungetamani kufanya collab na nani?
Kwa wanadada mi wote naona ni wasanii wakali kwa sababu wanawake wako wachache sana kwenye game. Wako wachache kwa sababu ya wanawake sio watu ambao wanaweza wakajituma mpaka mwisho. Mwanamke unaweza kitu kidogo tu kikamkatisha tamaa akashindwa kuendelea. Ndio maana wako wachache kwenye muziki. Sababu muziki pia una mambo mengi, una vipengele vingi, kwa hiyo wanaovuka ni wachache ambao ni wajasiri. Kwa hiyo naweza kufanya collab na mwanamke wote kwa sababu wote wanafanya vizuri na wote wamepambana mpaka kuwa hapo, ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Unaweza ukatoa comment gani kwenye ngoma ya Sarafina Upo Nyonyo?
Ngoma kali sana. Yeah.
Kama we DAYOO ndo ungesimamia uandishi wa ngoma, kipi ungekiongeza na kipi ungepunguza?
Mimi naona niko sawa na ndio maana nafanya vizuri. Sina point hapo. Ila kwa sababu ngoma ni nzuri na ndio maana nafanya vizuri kwa uwezo wangu sidhani kama ningeongeza kitu au ningepunguza kitu, ila naona iko sawa na ndio maana watu wameipokea vizuri.
Kwa nini DAYOO akaamua kuja na style hiyo ya nywele?
Mabadiliko tu bwana, usanii ndio anasema usanii sijui.
Tegemea siku moja utanyoa kipara.
Unategemea tu kwa sababu si msanii. Haya kanao hii ndani ya miezi fulani, baada ya miezi fulani nikaja nikanyoa kipara au nikanyoa kawaida au nikanyoa kawaida. Yaani unajua zile ya ili tu usizoee katika muonekano mmoja.
Okay. Kuna wasanii wengi DAYOO ambao sasa hivi mnachepuka nao na wanafanya vizuri, sawa? Ikiwemo akina Loni Boy, Lody Music, akina B2K na wasanii wengine mbalimbali, sawa? Katika hiyo orodha ambayo nimekutajia hapa, msanii gani tutegemee unaua naye collab mapema sana?
Mimi wote tu, mimi natamani kufanya collab na msanii yote ambaye anafanya vizuri kwa sababu naamini katika hicho ambacho tutakifanya, yeye pia na mashabiki wake, kwa hata niongezea pia mashabiki. Mimi natamani kufanya collab na mtu yote ambaye anafanya vizuri ya.
Okay. Lifestyle ya DAYOO ni ipi? Yaani maisha gani ambayo DAYOO anaishi kwa sasa?
Maisha ni yale yale ambayo naishi wa Tanzania kawaida. Ya, sababu hatujafika kwa ambapo tunapatamani, ila tunaishi, tunakula, tunalala. Ya, hivyo.
Ex wako amewahi kukupigia simu tangu umeanza kuwa na jina jina kidogo?
Ya, wanapiga, lazima wapige.
Wanapiga? Ni wangapi?
Sasa si wengi kwa sababu ujue tangu tuko mtaani tumeshakuwa na wachumba chumba wengi. Wengine hata hatukuwahi kudate lakini watu wachumba unajua. Kwa hiyo wananiona kwenye TV, wananicheki.
Kwa hiyo kuna yule ambaye aliwahi kukukataa huko nyuma kwa dharau nini nini, lakini kwa sasa hivi anakutumia, anakupigia simu au anakudm.
Wapo wengi tu.
Majibu yako kwao ni yapi?
Fresh si washikaji ba.
Kuna yule ambaye anaweza akahitaji labda alikukatalia huko mwanzoni, lakini sasa hivi anataka muwe too close, ni mahusiano.
Sasa nategemea sasa kama mimi nitakuwa nipo katika mahusiano yangu haiwezi kuwa rahisi. Yeah.
Okay. Katika maproducer ambao wanafanya vizuri Bongo Flava kwa sasa, producer gani unaona kabisa kwamba ngoma yako inakuja akisimamia itakuwa unyama?
Na maproducer wako wengi sana kwa sababu mimi natamani kufanya kazi na maproducer tuseme wote sijui. Hasiwezi kuorodhesha hapa, tutamaliza interview. Ila maproducer wako wengi sana ambao natamani kufanya nao kazi. Na wao pia wanajua kwa sababu nishawacheki. Yeah.
Maproducer wote unawacheki sasa hivi wewe DAYOO wanakupokea vizuri tu?
Yeah, wananipokea vizuri. Tuna bro kabisa ambao wana support pia, wanapenda tunachokifanya, wanatamani kuniona mbali pia. Yeah.
Kuna msanii wa Bongo Flava mkubwa akaishawahi kukuvimbia before?
Hizo zinatokea sana, hizo zipo.
Na ukivimbiwa unajisikiaje?
Mimi sijisikii chochote, nanipa tu nguvu ya kuendelea kupambana. Yeah, kwa sababu mimi ninachokiamini inakuwa tu labda kufahamu, ila ukiwa unafanya vitu vyako tu Mwenyezi Mungu akikujalia pia na wewe sasa kujua na kuwa mwanao. Kwa hiyo mimi siamini katika sijui kuvimbiana sijui nini, mimi naona ni sawa tu. Yeah.
Kwa sasa tayari una studio yako nyumbani, ile home studio unayo?
Na hapana, sina uwezo huo. Niko tuna studio na rekodi kwa washikaji zangu ambao wanafanyaga kazi siku zote basi. Yeah.
Kuna wasanii wakubwa ambao washawahi kutoa ngoma ambayo imeandikwa na DAYOO.
Yeah, ziko nyingi sana.
Malipo mnalipana fresh au kishikaji ile kwamba ni mtu mkubwa tayari upo kwenye game so unaamua kusaidia?
Sasa inategemea na mtu anakujaje. Najua kila mtu anakuja na njia yake. Bana anataka kuandikiwa wimbo, anakuja kwa njia hii, mwingine anakuja kwa njia tofauti tofauti, mwingine anaweza kwamba nakupa pesa, mwingine support, mwingine mimi napenda anachokifanya, ni shabiki yake, kwa hiyo tunafanya. Yaani inategemea na mood na mtu anavyokuja pia. Yeah.
Tutegemee kumwona DAYOO kwenye hizi shows zinazokuja hapa. Tunajua kuna shows za wasanii wakubwa zinakuja, kama Nandy Festival, Mziki Mnene na shows zingine. Labda kuna chochote unaweza kutudokeza kwamba utaonekana kwenye hizi show?
Mungu tu atujalie, lakini mimi na imani kwa sababu nafanya vizuri, napambana pia, nadhani wanaona hichi ninachokifanya, kwa hiyo tutashiriki inshallah.
Okay.
Yeah.
Katika hili la wewe kufanya muziki, familia imesupport au kuna lile kwamba kuna wale watoto ambao baba labda ni mchungaji hapendi mwanae kufanya muziki huu wa kidunia, hii wewe imewahi kukukuta kifamilia?
Hiyo ilikuwa ilinikuta zamani kipindi nasoma, ndio ilikuwa sasa sio nzuri pia ukiwa unasoma afu unafanya fanya na mambo mengine. Ndio wazazi mamangu akawapendi. Lakini sasa hivi huu muziki naofanya nafanya nyumbani, wanakula, wanalala.
Kitu gani ambacho DAYOO amewahi kukutana nacho katika muziki wake, katika safari ya muziki ambayo kilitaka kumkatisha tamaa, lakini mwisho wa siku akaja akasimama tena akaendelea na mwendo?
Kukaa na njaa tu.
Njaa.
Kwa sababu nitoka nyumbani nikawa naenda nakaa studio, nalala studio, naamka studio.
Sawa.
Sasa sometimes napita hata siku tatu hujala, siku mbili, yani mara nyingi zaidi, yani unashangaa kwa mwezi hujala hata mara kibao tu. Unakonda, unateseka. Sasa unajiuliza mimi na kipaji kingine cha kunyoa, labda naweza nikakaa kwenye saluni nikapata 10,000 20,000, mimi nikala, familia yangu ikala. Kwa nini nateseka? Yani hivyo vitu vilikuwa vinanikuta sana, lakini watu ambao wako pembeni wananipa nguvu, wananipa moyo bana, da, usikate tamaa, hicho unachokifanya ipo siku kitakuletea matunda. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana mpaka leo. Yeah.
Okay. DAYOO anawakumbuka wale washikaji wake ambao amewasonao huko masaluni miaka ya nyuma mpaka sasa hivi umeanza kupata kajina, au unawaminyia simu sasa hivi?
Hamna, hao ndo washikaji zangu mpaka sasa hivi. Yaani mimi wanangu ni wale wale tu. Mimi sijawahi kuongeza mshikaji mwingine.
Okay.
Mimi washikaji zangu wale wale tu.
Kuna dada yoyote wa Bongo Movie ashawahi kukutupia DM ya kuonyesha kwamba ame fall in love na?
Hapana, hapana.
Kuna.
Hapana.
Kwa sasa DAYOO yupo kwenye mahusiano na dada gani ambaye ni superstar au wa kawaida?
Kwenye mahusiano bado.
Bado.
Bado kwenye
Kwa nini DAYOO?
Kuna mahusiano bado tu, bado sijakutana na mwanamke huyo.
Project gani inayofuata sasa hivi baada ya latest project yako? Tutegemee kuna kazi gani nyingine inakuja?
Project inayokuja ni project kali sana. Ni kali sana, goma fulani hivi. Kwa hiyo mimi naamini mashabiki zangu wataenjoy, kwa hiyo waendelee kuenjoy nadhani video ya inatoka Ijumaa kama sikosei. Na baada ya hapo nadhani tutafanya fanya, kuna mavitu mengi tutafanya katikati, tutaendelea kuenjoy muziki sana. Alafu baada ya hapo inafuata next project, alafu then baada ya next project tutavumiliana mpaka mwakani nitakapotambulisha EP yangu ya kwanza kabisa, na itakuwa ndo mwendelezo, nitakuwa straight na single track, nitakuwa natoa EP, EP, EP. Yeah.
Swali langu la mwisho kwako Dayoo, ili tuue kabisa. Dayoo, hivi kwenye lebo zote ambazo zinapatikana Tanzania, lebo ipi Dayoo kwa sasa ana wish, anatamani kabisa kwamba ningejiunga hii lebo, ningefanya unyama mwingi sana, muziki wangu ungeenda kidunia zaidi?
Kwa kijana yoyote ambaye anatamani kufikia ndoto zake, ambaye yuko mtaani kama mimi, watamani kuwa katika hizo lebo, kwa sababu tukiamini kwamba tukiwa katika hizo lebo tutayapata mafanikio. So mimi pia ni mmoja wao vijana, na mimi natamani kuwa katika lebo yoyote, kwa sababu lebo zote zina, ukiona wasanii ambao wameintroduce wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi pia natamani kuwa katika hizo lebo kama tutafikia muafaka wa hiyo biashara yetu. Yeah, so tukiwa katika makubaliano mazuri tu mimi na epo katika lebo yoyote, kwa sababu mimi pia natamani kufika mbali, natamani kupata kipato nisaidie familia na watu wengine. Yeah.
Lakini lebo zipo ambazo zinaweza kufanyia hivyo na zipo nyingi hapa Bongo na lakini unajua kabisa kwamba hapa Bongo kuna lebo 1, 2, 3 ambazo ni lebo ambazo ziko vizuri kwenye swala la kusimamia muziki. Ndio maana nauliza, ukipata wewe nafasi ya kuambiwa chagua lebo moja kati ya hizo lebo, ipi wewe unahisi itakuwa unyama kwako?
Mimi naona lebo zote, kwa sababu ukitazama Wasafi, ukitazama Next Level, ukitazama King Music, ukitazama
Konde.
Konde Gang, ukitazama Bongo Record, lebo zinafanya vizuri, zina support. Wao tazama wasanii wake wanapushiwa, wanapata pesa, wana mafanikio. Kwa hiyo mimi natamani kuwa lebo yoyote ambayo inafanya vizuri hapa Bongo.
Okay, basi Dayoo, acha tuseme asante kwa time yako, lakini pia tunakutakia mapokezi mazuri ya video yako inakuja Ijumaa. Mwenyezi Mungu akubariki pia, uendelee kupambana katika safari yako, usikate tamaa. Mungu yuko nasi, tutafika mbali.
Asante sana pia mwenyewe mubarikiwe katika masuala yenu, Mwenyezi Mungu pia awajali.
Amina.